Mlio majumbani mufike hapa. Bila ya kupoteza muda, nimkaribishe shekhe wangu Sheikh Othmani, yeye ndo ataeleza ratiba ya utaratibu wa jambo hili. Kwa hiyo inshallah, bila ya kupoteza muda, Shekhe Othmani, naomba ufike hapa, na baada ya utaratibu wako tutawaruhusu hawa wazee inshallah, hawa wazee warudi wakae pale juu, nimeombwa na mashehe hapa inshallah. Karibu Sheikh Othman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nishukuru kwa kupewa fursa hii ya tarhib wa targhib, ya kukaribisha na kuhamasisha kidogo. Mbele yangu niko na wageni kutoka Dar es Salaam na tumeingia kiwanja hiki cha gari Kizara. Hatujaja kwa chochote isipokuwa yale tuliokuwa nayo tunataka miyasikilize. Mahudhurio hayaridhishi sana, lakini nasi hatukulaumuni, tunakupeni udhuru kwa sababu mlitangaziwa rihla hii itakuwa magharibi mpaka Isha.
Naam. Naam. Naam.
Fajatan imebadilika. Na hapa pia si rasmi khasa ya mhadhara huu.
Naam.
Mhadhara huu hasa kilele chake cha jambo utakuwa Kwerushega kesho, na hata hivi sasa kuna gari itapita sehemu mbalimbali kwa sababu ya matangazo. Kwa hiyo nataka kusema leo itakuwa kama kuonja, kusafisha barabara, lakini jambo hasa ni kesho. La mgambo lishalia, wenyewe wanasema asokuwa na mwana abebejiwe, sijui nini maana yake. Nataka kusema hivi, kila mmoja kesho ajitahidi kufika saa 7 mapema, kwa sababu Kwerushega kutakuwa na mada nzito ya wahadhiri mbalimbali.
Inshallah.
Lakini mbali ya hivyo pia baada ya hapo, baada ya mada za kusisimua kuilenga jamii, pia kutakuwa na jambo la dua.
Naam.
Kila mwenye shida yake na matatizo yake, pengine ile miguu yako miwili mitatu kushuka pale Kwerushega, asa kheri Mwenyezi Mungu akakufungulia.
Amin. Amin.
Baada ya hapo pia wasomaji watakuwepo, na leo wako hapa wasomaji wazuri, na wale wanaofuatilia mitandao hakuna shaka wanafahamu. Mbele yangu msafara nilokuja nao una watu wengi, lakini nikianza kuwataja mashekh wahadhiri, mimi nikiwa miongoni mwao. Lakini kwanza mhadhiri mwingine ambaye atazungumza na ni mara ya kwanza kufika hapa, anaitwa Sheikh Shafi Shomari. Ni mtaalamu sana wa mambo ya hoja ya Biblia, ni mtaalamu kweli kweli, Mwenyezi Mungu kampa ulimi huo, nitamsikia leo. Lakini pia anaweza asiwe pia mzuri sana kutokana na mahudhurio vile vile, kwa hiyo pia hilo nalo tutampa udhuru. Lakini pia tunaye Mwalimu Dimoso, ananoa sana ndoa zetu, hasatan analea kwa ulimi wake kina mama. Maalim Dimoso tuko naye hapa, tutamsikia leo. Lakini pia tumeongozana na Sheikh Bakari Sifa, naye lazima aseme japo kijineno kwa hisani yake. So huu ni uwanja wake na hapa ni madarasani kwake na sisi ni matunda yake.
Mashallah.
Kwa hiyo kidogo naye lazima tutamsikiliza, amelea wengi, watu wazima mpaka na watoto, naye tupo naye katika msafara. Niko na makameramani, niko na watu wa juhudi, itifaki imezingatiwa. Lakini niseme jambo moja, muda umekwenda, watu wengine watatakiwa kuftari 6, na hapa kuna watu 6, watatu watasoma, watatu watazungumza, watatu watakaotumbuiza.
Naam.
Nitamuomba mmoja hasatan atakayeanza kwa kufungua na Qur'ani, kwa sababu wote ni watamu, kama ni yeye au ni mwenzi wake. Hadhara ikichanganya na imani watu watakuwa wengi, basi atatufungulia, angalau kwa mukhtasari au atakavyoweza, make tumekusanyikia hapa kwa sababu ya sauti njema, lakini mwishoni mwa hadhara najua watu wazima wengi watakuwa wameongezeka, ili nao wamfaidi, arudie tena, kwa sababu mimi najua mambo ya kuzungumza na watu, kwa sababu wingi watu waliokuwepo hapa, kuzungumza kuna mzuka na kusoma kuna mzuka.
Naam. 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 Naam.
Mara nyingine mzuka ule unapungua kutokana na hadhara ya mahudhurio.
Naam.
Kwa hiyo wakiongezeka, pengine mzuka ukapanda, tukazidi kupata faida zaidi.
Naam.
Inshallah, baada ya hapo nimrudishie maiki Ustadhi Abd aendelee na utaratibu, na majina ya mashekhe nishamwandikia, atapita kwa taratibu hiyo inshallah. Shukran.
Mashallah, shukran Sheikh Othman. Allah akubariki inshallah. Tunaingia kabisa ndani ya ratiba. Sheikh Idi, Anko Idi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. إن بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا فيها لغوا ولا كذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا.
Allah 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 Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Allah.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا.
Allah.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Allah, Allahu akbar. Subhanallah jalla wa ala.
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Allah,
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه
Allah,
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nimshukuru sana shekhe wangu mdogo wangu Shekhe Othmani kwa kunipa nafasi na mimi kufika huku, kwa sababu sikutarajia kwamba ipo siku nitafika huku. Lakini aliponiambia bwana kaka, tunahitajika tukafanye dawa, nikamwambia kwa sababu dawa ni kazi yangu, basi acha nibebe begi twende tukafikishe maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu amlipe na amuondolee husda. Lakini mi mara ya kwanza kufika huku na nimepata historia, nilikuwa naogopa sana ule mlima, maana nimeambiwa ukienda Lushoto kuna mlima huo hatari. Lakini alhamdulillah tumesafiri tumefika na ndugu zangu hapa. Lakini tazama uzuri wa Uislamu ulivyo. Tazama namna Qur'an ilivyosomwa na Ankoidi kwa ufundi. Inawezekana hata maana hatujui, lakini ule utamu uliokuwepo tunajisikia raha.
Mashallah. Naam, naam.
Ndo Qur'an ilivyo. Ile ikisomwa kwa madoido basi unasikia raha. Unajua mi muumini wa sauti nzuri, kwa sababu mi kazi yangu naamini sauti nzuri inamvutia hata mtu kuja kuswali msikitini. Hata wasiokuwa Waislamu wakisikia sauti nzuri ya Qur'ani huwa wanapatwa na kitu katika nafsi zao. Kwa mfano, mheshimiwa aliyefariki rais wetu Magufuli, pale Ikulu Samia alisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, akasema sijui maana lakini imenikaa moyoni, akamtia milioni 5.
Naam, naam. Takbir. Naam.
Basi mashehe, hata adhana zipigwe na watu wenye sauti nzuri kidogo. Wazee wetu basi mshafika umri umekuwa mkubwa sana, mwapishe vijana mbele, nyi mwalimote. Unajua kuna mtu mwingine anakimbia msikitini kuswali kwa sababu anaiswalisha sauti lake baya tu. Na mwingine anakuja msikitini kuswali kwa sababu anakuambia yule bwana akiswalisha, yani sauti yake tamu, sitaki amalize. Kuna rafiki yangu alitoka lake Uingereza na rafiki yake mmoja mzungu. Wakashuka airport pale kama saa 11 alfajiri. Pale kuna msikiti mmoja mkubwa umejengwa mzuri sana. Kuna kijana mmoja akawa anapiga adhana kwa Hijazi ile. Unajua Hijazi mambo yake. Sauti moja hatari sana. Yule mzungu sio Muislamu lakini ikamuingia. Kamuuliza, nini hiyo? Yaani haelewi nini, mbona ina sauti nzuri? Jamaa akaona mimi ndo namkoleza hapa. Akamwambia hiyo adhana. Adhana ndiyo nini? Akamwambia adhana Waislamu wanaitana kwa ajili ya kwenda kufanya ibada, kuswali. Mzungu akauliza, ina maana wito ndo mtamu namna hiyo? Hiyo swala yenyewe itakuwaje? Yaani kama ule wito wa kumuitia mtamu, kile anachoitiwa akafanye kitakuwaje? Utamtokaje wewe? Akamwambia hii ndo ile ile, ila sasa hivi wanaitana kwenda kuzika. Jamaa akasema kweli Uislamu ni kuswali jambo zuri na sauti inakuwa nzuri, kuzika jambo baya baya na sauti linakuwa baya kweli kweli. Sasa Koidi katufurahisha hapa, Mungu amlipe. Ndugu zangu, sisi ni watu sote hapa ni wanadamu. Ukishaumbwa mwanadamu katika dunia umebeba dhima kubwa sana. Na hofia siku ya Kiyama, watakuja watu siku ya Kiyama watalia, kisha watatamani Mungu angewaumba wanyama ili siku ya Kiyama wageuzwe kuwa mchanga. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Kwa nini aliye kwamba bora duniani angeumbwa mnyama ili siku ya Kiyama akageuzwa mchanga? Kwa sababu duniani hakufanya kile ambacho Mungu anataka. Kuna watu mnadhani mmeletwa duniani kuja kufanya ya kwenu. Kuna watu mnadhani mmeletwa kuja duniani kula, wengine kutengeneza maisha, wengine kufurahi. Hapana, ipo source ya kuumbwa kwetu. Tazama namna unavyokuwa katika tumbo la mama yako. Babako na mamako wanapokutana katika tendo la jimai, starehe zao, baba akikohoa mkohoa mmoja anatoa mamilioni ya spam yanayokwenda katika fallopian tube, kisha yanakaa baina ya siku 7 na siku 14 yakisubiri yai linalozalishwa katika station ya kuzalisha yai ya mwanamama inayoitwa ova. Inaingia mbegu mbili, tatu ama moja, kisha Mungu anazichukua anasema faja'alnahu fi qarari makini, vinawekwa katika sehemu iliyotulia. Mababa wangapi na mama wangapi wakikutana wanatumia mpira salama kondom au dume, ili mradi mke wake asishike ujauzito. Lakini mimi na wewe, Mungu tazama alivyomshika mkono mamangu na mamako, babangu na babako, hajatumia mpira wowote. Kina mama wangapi wakishaona amebeba ujauzito wanakwenda hospitali wanachoma sindano, ama mtu kachukua kisamvu chake kakitwanga twanga, we anakunywa ule uchungu unaenda kusafisha ule ujauzito. Mimi na wewe wakati tupo katika matumbo ya mama zetu, Mungu alimshika mkono mamangu na mamako, hakunywa kidonge wala hakuchoma sindano.
Kina mama wangapi mnasoma katika vyombo vya habari na kuona kwenye TV na kusikia kwenye redio? Kajifungua mtoto wake, mama yule kachukua mtoto wake kaenda kamtumbukiza katika shimo la choo, ama kachukua mtoto wake kamtia katika kiroba kamtupa katika midizi, ama mwingine kamtupa katika mfereji. Kitoto kinakaa dakika 45, nusu saa, dakika 25, kinakosa pumzi, kinakufa. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, hajatutumbukiza chooni wala hajatutia katika mifuko akatutupa midizini. Anataka nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa, sikuumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la kufanyaje? Maya hapa inakataa, sio? Lakini kuna kanuni, kukanusha kitu kwa kukataa maanake kukubali, eh? Uendi sokoni? Hapana. Hii sasa unakanusha lile neno huendi lile, tafsiri yake unaenda. Sasa wakati unatiwa roho katika tumbo la mama yako, manake unakaa 43. 40 ya kwanza pande la damu, pande la nyama, 43 unasiwatiwa sura, unatiwa mifupa, anatumwa malaika anakuja na kupulizia roho katika tumbo la mama yako. Siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000. Nani alikuwa anakulinda kwenye tumbo la mama yako? Nani? Na anayekulinda anataka nini? Anataka akulete wewe Lushoto huko, akulete huko kwa kina Sheikh Othman Michael kwa lengo wewe uje ufanye ibada kisha atakulipa. Hiyo ndio siku naingia mkataba na Mungu wa mambo manne. Moja katika mkataba utaitwa kwa jina Khalfan bin Saidi, Asha binti Athumani. Mungu kanituma anataka kupeleke duniani ukafanye ibada. Miaka mingapi na kutosha kukaa duniani? Utawaza, utafikiria, nipe miaka 60. Unaulizwa inakutosha kweli? Inakutosha hiyo? Inanitosha. Dondoka saini. Unadondoka saini. Fatuma Abdalla kati ya miaka 60, Asmani Hamisi kaandika miaka 30. Kuna watu mmeandikisha miaka 40. Kuna watu 30, kuna watu 29, wengine 28. Inawezekana si katika msafara wetu mmoja wetu asirudi ikawa siku kamalizia huko. Kila mtu ana siku yake. Ingawa nyi vijana watu wa sasa mkiambiwa kufa mnaona ujinga. Hakuna mtu anayeamini kuna kifo cha makusudi. Nyote mnasema vifo bahati mbaya. Sasa mimi nakwambia vifo vyote makusudi. Hakuna kifo cha bahati mbaya hata kimoja. Wa makana linafsin antamuta illa tena kitaba, acha muda ule ule uliotia saini. Sheikh Osman hata vibaka barabarani kapola kakimbia kanyosha barabara, basi watu huyo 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 wakamkamata wakampiga akafa. Vibaka wenzio akikaa maskani wanatia na ujinga. Yule kufa kataka mwenyewe. Unaiba alafu unanyosha barabara. Kwa nini hiyo asikungie? Iba kimbilia kwenye midizi kwa atakuona nani? Basi hata wewe tukikupa habari ya msiba, mzee Saidi kafa, utauliza vipi alikuwa anaumwa? Unaambiwa sukari bwana, miezi 6 mpaka imemuondosha duniani. Unajileta yeye. Ndio maana mimi mwenzio katika maisha haya, soda, juisi aka. Alafu kila asubuhi wanafanya mazoezi. Unajiwithdraw, unajitoa kwenye tatizo lilomfanya mwenzio afe. Bwana Abdalla kafa nini boda boda? Kapanda vibaya, semi limewapitia yeye na dereva wake. Anakuambia kwenye maisha yako ashawahi kuona mimi napanda boda boda. Wale sio madereva, ndio maana mimi sipandi. Mtu anajitoa. Anasahau Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, innaka mayitu wa innahum mayitu. We Muhammad maiti na umma wako maiti vile vile. Imekuja al-i'tibaru ma sayakun, imekuja kinazingatiwa kile kitachokuja kuwa. Muhammad anatembea anaambiwa maiti. Si tunatembea tunaambiwa maiti. Kwa nini? Mfano wake umechukua sufuria na maji na unga, chini ukaeka moto kwa unasonga. Mtu akikuuliza unapika nini, unamwambiaje?
Ugali, kwani ule ugali sheule haujatimia kwa ugali, lakini unataja la mwisho. Au umechukua jiti lako unakata msumeno, unakata mti, unakata nini? Mbao. Kwani ile mbao she? Lakini unataja la mwisho. Ndugu zangu, tutakwenda makaburini, tutakwenda miaka yetu 60 70 tumemaliza. Ukizidishiwa 80 umepewa zawadi. Na Mungu akikupa miaka 80 hakuachi bure. Wa man nu'ammiru, na ukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Miaka 80 utatembelea mkongojo. Miaka 80 chakula utalishwa. Miaka 80 utakogeshwa. Lakini 60 70 umemaliza. Kama una 59 kakaangu unacheza na mmoja. Kama una 60 uko kwenye danger zone, saa yote unaondoka. Kuna mzee ana 70 ananitazama kweli kweli, wewe ndo safari hiyo. Kama una vijumba vya urithi lete msikitini. Kwa hiyo ndugu zangu, nimepewa muda mchache na mimi nimegusa tu, lakini kesho inshallah nitasema sana, tuseme inshallah. Kwa hiyo kule tulipotangaziwa, naomba tujae kwa wingi, kutakuwa na dua na tutasema kweli kweli, tuseme inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah Sheikh Omari Muhia, tunaomba inshallah nafasi hii ipate Qur'ani inshallah. Karibu.
Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله الثنية، ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي
Naam,
تم الارتقاء لعليا،
Allahumma salli
ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاة القصية، إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحماه حماه. ابن كلاب واسمه حكيم ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر اسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى. ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية وصنع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه. ابن مضر بن نزار بن معد بن عائض وهذا سلك نظمت فرائده بنان سنة الثانية ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء حبذا عقد صودد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء.
اللهم صل وسلم عليه.
حفظ الإله كرامة لمحمد آباء الأمجاد صونا الاسم تركوا السفاح فلم يصبهم من آدم وإلى أبي وأمي. صلاة سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية، وبدر بدره في جبين جده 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 جده، وبدر بدره وبدر بدره بدره في جبين جده، في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عطر الله مقبره الكريم بعرف شذيم.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Tumshukuru Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad. Allah anasema, na miongoni mwa dalili, alama zinazotosha ninyi kumuona, kumtambua, kumfahamu kwamba Mola wenu yupo, wala msio na shaka, ni kule kuwaumbieni jinsia ya wanawake, alafu akawajaza vitu vinatosha kuwatuliza nyie. Allah kwa ufundi ameumba jinsia mbili, wanaume kwa upande mmoja, lakini na wanawake. Sisi wanaume sura zetu zinalia kabla ya kuudhiwa, lakini wenzetu wanawake sura zao teke teke. Na ukichukua ramani ya mwanamke na mwanamume tofauti, mtoto wa kike anatatanisha, si kwa mwendo, si kwa sauti, mtatuua nyie. Sasa mkituliza akili zenu kulingana na sanaa ya Mwenyezi Mungu, ufundi katika kumsuka mtoto wa kike, basi inatosha. Yani mtambue Mola wenu yupo kwa watu wenye akili. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wenye akili. Allah anaahidi utulivu katika maisha ya ndoa. Lakini mbona leo baadhi ya watu ndoa zinawaletea maumivu? Leo mbona maisha ya ndoa yamekuwa pasua kichwa? Wanawake wanalia baadhi yao, na wanaume watu wanahamasishana. Hebu mfikirie binti ambaye umemhamasisha. Ewe mwanamume mwenzangu, umetumia nguvu kubwa ya ushawishi, umetumia nguvu ya maneno, umetumia nguvu ya pesa. Binti alikuwa na wachumba wengine wote hakuwaelewa, kawapiga chini, kakuelewa wewe.
Je, baada ya huyu binti kuja mikononi mwako, yale aliyoyatarajia anayapata? Enyi wanawake, ni huyu mume, huenda kuna wanawake wengi walipita machoni mwake, lakini hakuwaelewa. Aliwaona kama hawaeleweki, kama wanaenda mbele wanarudi nyuma, ila akakuelewa wewe, japo sura ukionekana kama unalia na wewe. Si kwamba mzuri sana, wewe ndio umepewa sura, lakini ramani pia umenyimwa. Mwingine ana ramani, sura ukimwangalia kama anaonja malimao. Huyo ndio Allah. Allah fundi sio fundi?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah fundi. Lakini swali linakuja, je, huyu mume aliyeacha wanawake wengine wote mpaka kukusajili wewe tena kupitia dirisha dogo, je, una viwango? Unatosha? Ama umevaa kiatu namba 10 mguu namba 2? Naomba kidogo sasa nipige kidogo, wanawake watarajie nini katika maisha ya ndoa? Mke anayekuja kwenye ndoa nini atarajie? Cha kwanza, mke anayekuja kwenye ndoa anataraji apate usimamizi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Allah anatutangazia kwamba wanaume tumeteuliwa tuwe ndio wasimamizi. Husbands are the maintainers of their wives. Husbands are the protectors of their wives. Wanaume ndio wasemaji, wasimamizi. Cha kwanza, mke anayekuja kwenye ndoa anatarajia asimamiwe. Siku na mwanamume, mke anatoka kwao anaaga, yeye na uchunga wake vyote, pepo yake vyote vinahamia kwa nani? Kwa mume. Kwa hiyo anahitaji apate usimamizi, mke asimamiwe. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Allah fi nisai fa innahunna amanatu indakum faman lam ya'mur imra'atahu bis-salah wa lam yu'allimha faqad khana Allah wa rasulahu. Chonde chonde, enyi wanaume, tahadharini katika kuishi na wake zenu. Yeyote miongoni mwenu asiyemfundisha mke dini, asiyempa fiqhi, mke ametoka alikotoka, huenda hana dini, hujamuingizia dini wewe. Mke ametoka alikotoka, huenda dini yake chache, hujamjazia dini wewe. Mke huyu dini yake ikaja kafia mikononi mwako, wewe unatosha kuwa mtuhumiwa siku ya Kiyama. Na kwa uzito wa uchunga huu imetengwa siku ya Kiyama, kullukum ra'i, kila mmoja akajieleze. Wachunga wako wengi, lakini mimi namzungumza mwanamume tu. Enyi wanaume wenzangu, kila mwanamume unasikia sauti hii, siku ya Kiyama wewe na mimi ni mtuhumiwa. Twende tukajieleze kwa Allah dhima tuliyopewa na Allah ya kuwasimamia wanawake siku tunaoa. Dini ya mke inasoma kwa mume. Ushaandaa majibu ya kutosha siku ya Kiyama. Mke anahitaji kusimamiwa dini. Jamani, hii ndio dalili, sifa ya mwanamume kiongozi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu rabbil alamin. Mke anayekuja kwenye ndoa anahitaji asimamiwe, lakini huwezi kumsimamia mke ikiwa hiyo dini yenyewe huna. Allah anamwambia Nabiullah Ibrahimu alayhi salam, pindi alipomwambia Ibrahimu, ukiwa baba wa familia anza wewe kwanza kunyenyekea. Ibrahimu akasema nimenyenyekea. Akamwambia haya sasa tenga muda igeukie familia. Kanuni ya mume anayeweza kusimamia dini ya mke, sharti kwanza dini isome kwake. Enyi wanaume wenzangu, tunakwenda kwenye ndoa, tuna dhima ya kusimamia dini ya wake zetu, jambo ambalo litatutosha kusimama siku ya nini? Ya Kiyama. Lakini kwa uchache tu, mke ataraji nini? Mke anahitaji kupendwa, anahitaji kuhurumiwa, anahitaji kutendewa wema, kama ilivyokuja kwenye Qur'an, waashiruhunna bilma'ruf hunna libasu lakum wa antum libasu lahum. Kaeni nao kwa wema wanawake. Mke anahitaji wema, wao ni nguo kwenu na ninyi ni nguo kwao. Hebu vaana na mkeo, mvae mwili na hisia, yaani mvaane kimwili na kihisia. Msiivishe mwili peke yake bila mioyo.
Hasara kubwa leo kwenye ndoa, watu wamevaana kimiili lakini hawajavaana kihisia. Na ndio maana kila kunavyokucha mke na mume wanazidi kujikuta kama sumaku na mbao, hakuna mvutano, wasubiri kufa. Kwa kuyasema hayo, mke anahitaji mume rafiki. Mwanamke, ndugu zangu, ni kama ndege. Sifa ya ndege, anaporuka angani na mabawa anahitaji kutua, lakini tawi rafiki kwa ndege ni tawi lenye nini? Lenye kunesa. Siku zote ndege wanatoa matawi ya pembeni yenye kunesa. Asili ya mwanamke ni michezo. Unaweza ukamtoa nyani porini ukamleta mjini, lakini huwezi kumsaulisha nyani na tabia za wapi? Za porini. Asili ya mwanamke ni kudeka na kudekezwa, lakini raha ya kudeka umpate nani jamani? Sasa wanawake wengi wameangukia mikononi mwa FFU. Watu watakubusu midomo kai na matege. Niseme siseme? Mke anahitaji urafiki, na kwa sababu alivyo mke ni kama ua. Sifa ya ua ni kunukia, kipepeo analielewa, lazima azunguke. Nyuki na ukali wake kwenye ua, hana ukali, anatulia. Chawa pala chezea. Sasa nyinyi mnakwama wapi mpaka mtuendee kwa waganga? Yaani mnatuchanganya. Mmepewa shepu nzuri, mmepewa wengine TV chogo, wengine flati. Tumieni hizo. Labda kwa kumalizia jamani, mwanamke analishwa vyakula vingapi? Vitatu. Chakula cha kwanza masikioni kinakwenda wapi? Kwenye moyo, maneno mazuri. Chakula cha pili mdomoni kinakwenda wapi? Tumboni. Na chakula cha tatu wanakula baba na nani? Na mama. Hapa ndo kwenye siri. Wanaume wengi hatuna password, namba ya siri. Wanaume, namba ya siri. Ufungue moyo wa mke mpaka aseme jamani, nilichelewa wapi? Yaani mchanganye. Sasa wanaume wengi hatuna viwango. Wanaume mapenzi. Inna min akmalil mu'minina imana ahsanuhum khuluqa wa altafuhum bi ahlihi. Ama kama ilivyokuja khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Huyo ndo mwanamume. Kuwa na mahusiano mazuri na mke, acha kuwa kama askari. Ukiingia ndani panya, paka akiingia panya wote. Yaani mke hana hamu wewe urudi, bonge la trafiki. Mpe mwanamke vyakula vingapi? Vitatu. Cha kwanza mpelekee masikioni. Saikolojia ya wanawake kwenye mapenzi, ili mke apate kusisimka mikononi mwa mume. Mke anahitaji mume ambaye anaweza kusisimua hisia, anaweza kuziamsha hisia na kuzilea. Zinalelewaje hisia? Ni kupeleka maneno matamu sikioni. Mwite ya habibati, mwite kipenzi changu, utamsikia labaika ya habibi. Ndio. Mwambie wallahi ana uhibbuk, nakupendaje naye wa ana uhibbuka jidda. Pata mrejesho. Au kama uwezi basi hata nenda Kiingereza, I love you, pasi upokeeni na nyie, I love you too. Sasa kama unaona unachelewa, rudi Kiswahili, mpenzi na kupenda, usije ukanitenda, wangu mwili ukakonda, kwa kuwa unaniponda, kwa gharama nimekuinda, penzi lako nitalilinda, mapenzi sio kidonda, nikikosa nitakonda, nimekupa wangu moyo, mapenzi usifanyie choyo wewe mwana wewe. Sasa ukimkuta mtaalamu naye huyo, penzi lako lina raha, kulikosa ni karaha, mwingi wa madaha, poza yangu majeraha, miaka mingi nimehaha, kwako ndo kuna furaha, nibebe nikubebe, mapenzi hataki ubabe. Mwah. Salamu alaikum.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Walamma tamma min hamlihi
Anil marwiya. Ilipotimia aswahi miezi miwili, mimba ya Mtume baada ya nyingi kauli zilo khitilafu kwa watu wenye akili, wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema. Tuwafia bil Madina, tuwafia bil Madina, tuwafia bil Madinati al-munawwarati Abu Abdullah, Abdullah. Baba wa Mtume amekufa nchi ya Madina. Huyo mtukufu Abdullahi lake jina, hakuwa mkubwa, amekufa angali kijana. Kabla ya kuzaa mwanawe tumwa Khatima. Wakana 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 qad ijtaza bi وكان قد اجتاز بأخوانه بني عدي من الطائفة النجارية. Yalipomfika Abdullahi maradhi yake, alipita kwao kwa wajomba wa baba yake, ni Bani Adi Najari taifa lake, kulikamhusu kikeni babu Hashima. ومكث فيهم شهرا سقيما، ومكث فيهم ومكث فيهم ومكث فيهم شهرا سقيما، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه washakuwa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alikaa hapo kwa muda wa mwezi mzima, na alimgonjwa wa maradhi yamemwegama, wakashughulika kumuuguza kwa wema na kumfanyia kwa kila jambo la huruma. Walamma tamma min hamlihi bayati walamma tamma min hamlihi ala الراجح صباح ولما تم من حمله على الراجح ثقة ولما تم من حمله على الراجح عجم ولما تم من حمله على الراجح تسعة ولما تم من حمله على الراجح تسعة أشهر قمرية وأنا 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 أنا للزمان زماني وأنا للزمان زمان زمان وأنا للزمان وأنا للزمان أن ينجلي عنه صدى صدى. حضر أمه ليلة، حضر أمه ليلة مولده آسيا. حضر أمه ليلة مولده آسيا ومريم في نسوة من الحظيرة القبسية. Walimjia siku hiyo ya kuzawa kwake mama wa Mtume, jamii ya wanawake Mwana Mariamu na Asia na wenzi wake, maurulaini wametoka peponi kwa wema.
اللهم صل وسلم عليه.
Wa akhadhaha al-makhadhu fawaladatuhu Mtume sallallahu alayhi wasallam nuran yatalalau sana sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam sallallahu ala Muhammad.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا رسول سلام عليك، حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك،
يا عليك يا رسول سلام، يا الله يا الله يا حبيبي سلام عليك.
حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري.
أنت بدر، أنت نور فوق نور، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك،
يا الله يا الله يا حبيبي سلام عليك، صلوات
حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك
عليك، صلى الله على محمد مرحبا، صلوات الله عليه وسلم.
وعلى محمد مرحبا عليه وسلم مرحبا، صلى الله على محمد مرحبا، صلوات الله عليه وسلم مرحبا،
يا الله صلى الله محمد صلوات الله الله ربي فارحمنا جميعا، مرحبا الله بجميع الصالحات مرحبا.
فرحنا جميعا مرحبا،
يا الله صلى الله على محمد مرحبا، صلى
صلاة الله عليه وسلم مرحبا.
هذا وقد استحسن القيام، وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف، عند ذكر مولد الشريف أئمة ذو رواية ورويا، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه.
Sallallahu alayhi wa sallam.
عطر الله عطر
Alhamdulillah. Cha Sheikh Abubakar sifa, ila nimuombe tu kwa heshima na taadhima, ni baba yangu kwa elimu, naomba Sheikh Abubakar falyatafadhal mashkura, sikuelekeza cha kufanya, Tuna kama dakika 10 na kadhaa tuingie katika iftari. Inshallah baada ya hapo nadhani Sheikh Othmani atahitimisha. Wewe inshallah fika, ni nyumbani kwako hapa, umetulea hapa mpaka leo tumeonekana kwenye jamii kwamba tupo. Inshallah na kuomba usimame katika uwanja huu angalau ufanye unachotaka wewe. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Hadirun, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nimepewa fursa hii au nimeichukua fursa hii kwa maana nimeomba nisizungumze kwa sababu kwanza ni watake radhi wazee wangu, vijana wangu, kaka zangu, ndugu zangu na kina mama, kwamba shughuli ilikuwa imepangwa iwe baada ya magharibi, lakini kwa mamlaka niliyokuwa nayo chini ya waandazi wa shughuli hii nikaona ni washauri kwamba iwe baada ya asri ili mzipate. Nadhani kila mmoja ameona mwenyewe hapa, kila mmoja ameona mwenyewe raha hizi, au sio raha?
Naam. Naam.
Maneno fasaha, kuna viraa vilivyosomwa kwa uchache wa ufahamu wangu, naghama hizi zilizotumika, makamat zile tano ninazozijua zimepita kwa muda mchache huu, miongoni mwa makamati yaliyotumika hapa ni fani hiyo, kama tunaitoa jua la zama. Sasa nikaona hapana, ili wale wazee na vijana waweze kupata istifada japo kwa mukhtasara, kwa muda huu alasiri mpaka saa hizi.
Naam.
Najua muda wa magharibi mpaka isha ni mfupi.
Naam.
Sasa kwa hivyo mtaniwie radhi nyinyi hapo, lakini pia watuwie radhi wale wageni wetu, pamoja na kwamba na mimi nimetoka huku kutoka Dar es Salaam, kwa maana mkaona hii hali, taarifa hii ni leo tu ili watu kuhudhuria hapa. Ingekuwa juzi juzi, jana, sijui pangekuwaje hapa. Kwa hiyo inshallah tuwaombeeni kheri hao waliohudhuria. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri.
Amina ya Rabbi. Amina.
Waombeeni Mungu hapa na imani, na wengine wanaweza wakaja baada ya magharibi. Na kwa sababu hiyo wale ambao hawajafika pia tuwaombee Mungu. Inshallah kesho nadhani kunaweza kuwa na mengi. Hata mimi naahidi kuna nukta yangu nitaisema kesho inshallah, muda ukiniwia vizuri.
Insha Allah. Amina.
Manake kuna mshairi mmoja alisema, lakini sitaki baadaye kuifasiri, nitaifasiri mwenyewe kesho inshallah.
Naam.
Idha jaa Musa faalqa al-asa faqad batala as-sihru was-sahir. Haya maneno haya, pana maneno mazito, pana maana kubwa. Sasa mimi nasema Sheikh Othman, usiyafasiri kwanza maneno hayo, yaache, nitayafasiri mwenyewe pale kesho insha Allah. Na imani maneno machache hayo
Inshallah.
tutayaona faida yake insha Allah. Lakini pia kuna kijinukta ambacho nitakitoa, nitakiita mimi mwenyewe, sijui utaitoa wapi, inaitwa wema kwa wema. Nitakitoa insha Allah, wema kwa wema. Mjue pia na mimi pamoja na kukaa pale chini, lakini kidogo naweza nikaleta. Kwa hiyo wema kwa wema kwa muda mchache insha Allah biidhnillah nitajitahidi niweze kuitoa hiyo kesho tukiwasiika.
Inshallah.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa muda huu bila kutawilisha nimpe huyu Sheikh Othmani yeye afunge. Sisi wazee nyinyi mmetufundisha, ukishazaa wewe uenda kushika mfuko tena kwenda dukani.
Wendi
Wewe umezaa una watoto chungu mzima, hapo ushike mfuko uende sokoni?
dukani haiwezekani.
Haiwezekani. Hapa naweza nikatuma, wako wengi, Wako wengi na waona hapa wananiangalia wengi tu, lakini kwa sasa hivi nadhani tumuelekeze Sheikh Othman, yeye ndiye atatufungia, alafu tutajua tutakachokifanya.
Naam.
Sawa, karibu.
Assalamu alaykum. Alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam wa ba'd. Waislam, alhamdulillah. Shughuli imeonekana ni ndogo, lakini shughuli hii ni kubwa. Na mwanzo kuna kitu nilikupromisini hakijakamilika. Nilisema Ankoidi insha Allah atasoma mwanzo, hadhara ikichanganya atasoma tena. Kwa mimi ninavyomfahamu atakuwa mwanzo pale ndo kasoma kidogo, asubiri akandamize kweli kweli mara ya mwisho, lakini simpi, atarudia kesho huko kwenye shida. Kama unabisha njoo uone kama sitompa hiyo kesho. Alhamdulillah. Kwa hiyo tunakuombeni muje kesho insha Allah. Na leo nitazungumza neno moja tu kwa sababu shekhe kasema, lakini muda umekwenda, ni muda wa kuftari tena, muda wa somo ushafika. Neno ninalotaka kulizungumza, wajua mimi nimekuwa na experience ya kusimama mbele za watu kuzungumza. Sasa ile hisia yangu naipeleka mpaka kwa wasomaji. Mwenzio akianza kuzungumza au kusoma, vile anavyosoma, wewe unasema mimi nitasoma nini tena hapo, ashamaliza. Lakini vile utakavyokuja na wewe, mwingine naye anasema sasa nitafanya nini hapa? Lakini ukweli wa mambo, kila mmoja ana ladha yake, ana utamu wake, na kila mmoja anamshinda mwenzi wake, na kila mmoja anahitajiwa kusikilizwa, ndivyo sivyo? Lakini sharafa hii yote imekusanyika kwa kitu kinaitwa dini, ambayo dini hii amekuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Yeye ndo sababu wa mambo yote. Sasa yeye mtume atakuwa ni nani? Hapo dakika mbili tu afu nikae zangu. Sisemi mimi, Imamu Baihaqi rahimahullah ameielezea hadithi ambayo ameisimulia Mama Aisha, na Mama Aisha mwenyewe kasimuliwa na Bwana Mtume Muhammad, na Bwana Mtume naye kasimuliwa na Jibril alayhi salatu wassalam. Jibril anasema qallabtu sharqaha wa gharbaha au mashariqa al-ardha wa magharibaha, nimezunguka mashariki ya dunia na magharibi yake, nimeizunguka dunia kuigeuza, sijawahi kumwona kiumbe mtukufu sana, kiumbe mzito sana kama Mtume Muhammad. Na yeye akarudia, ana akramul awwalin wal akhirina ala Allah. Nataka nioneshe Ankoidi kafanya nini. Bas, mimi ni mbora wa watu wa mwanzo mpaka wa mwisho kwa Allah. Ubora wa Bwana Mtume ni kitu gani Waislamu? Kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul. System ya Mwenyezi Mungu ana tabia ya kufadhilisha baadhi ya vitu. Baadhi ya miji fulani ni mitukufu kuliko mingine, watu fulani ni watukufu kuliko wengine, watu watukufu kuliko wengine ni mitume, na hao mitume pia wenyewe wamefadhilishwa. Tilka rusul faddalna ba'dhuhum ala ba'd. Kwa hiyo si makosa kumfadhilisha Bwana Mtume, ndivyo ilivyo na Allah kamfanya awe hivyo. Tuna miezi 12, kuna mwezi mmoja wa Ramadhani. Katika orodha huu mwezi si mtukufu kabisa, lakini baadaye ukawa mtukufu kuliko yote. Mnajua kwa sababu gani? Kufunga siku 30. Kwani kuna mwezi hatufungi? Hivi sasa tuna 6 Shawwali, hii ni Ramadhani. Kwa sababu ya kuswali? Hapana.
Kwa sababu huo mwezi ndani yake una siku moja tu, una usiku mmoja una thamani sawa na miaka 83 na miezi 6. Ni usiku wa cheo, ni usiku wa makadirio, ni usiku ambao ilishushwa Qur'an. Sasa huyu Mtume Muhammad alitenda katika dunia miujiza zaidi ya 1000, lakini muujiza wake mkubwa ni Qur'an. Ukisema Qur'ani maana yake ni nini? Bwana Mtume Muhammad, mitume wana connection na malaika kuletewa wahai. Mitume wako 124,000, walopata wahai ni 314 peke yao. Wengine hawakupata hiyo daraja, wamepata ilham bas khalas. Wa mwanzo ni baba yetu Adam, alipata ufunuo 12 marra, mara 12. Akaja Nuhu, akaja kwanza Idris mjukuu wake mwana wa Shith, arba marat, alipata ufunuo mara 4. Akaja kwa mzee Nuhu, kwa sababu Nuhu ni Adamu namba 2, akapata ufunuo mzito mara 50. Akaja kwa Ibrahim akampa mara 400. Akaja kwa Musa akampa mara 42. Akaja kwa Sayyidina Isa akampa 10 marati, mara 10. Lakini huyo Jibril ninayemtaja ndo rais wa malaika. Nyumbani kwa mtume alifanya kama ni nyumbani kwake, alikuja mara 24,000 katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad. Na kuja kwake alimletea maneno mazito, alimletea kitabu cha Qur'ani ambacho hakiwezi kubebwa na majabali, hawezi kubeba Jibril peke yake, mpaka mtume akaeleza maneno haya matatu. Akasema ya mwanzo kuletewa mimi ni Suratul Fatiha, nazalat ma'aha 80,000 malak. Niletewa Suratu Fatiha, sura mzito hii peke yake ilishuka na malaika 80,000. Nikaletewa Suratu An'am, hii imeshuka jumla jumla, so vipande, maaha 70,000 malak. Peke yake hii walikuja malaika wamechoka, wamebeba malaika 70,000. Wakati huo naletewa dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran, roho yangu ikawa kama inataka kuchomoka kwa uzito wale maneno ya Allah. Kwa hiyo mtume ilikuwa ukishuka wahi, hata kama anaongea hasemi tena, hata iwe ndani ya khutba, watu wote kimya, wanaweka ulinzi, mtume hapo haongei tena, wahi. Ikaja Suratu Yunus ikashuka na malaika 30. Ikaja aya moja nzito, Ayatu Kursi, ikaja na malaika 30. Was'al man arsalna min qablika min rusulina, aya hii katika Suratu Zukhruf, aya hii fupi, aya nzito peke yake. Wallahi hii ilishuka na malaika 20, na hii ni katika aya 6 ndani ya Qur'an ambazo hizi hajazijashuka ardhini wala mbinguni. Aya hizi hajaja nazo Jibril. Aya hizi ya mwanzo ndo hiyo, ya pili na ya tatu ndo kuanzia pale amana rasuli mpaka mwisho, na tatu zipo katika Suratu As-Safati, wama minna illa lahu maqamu ma'lum. Aya hizi zilishuka huko Sidrati Muntaha, ambapo hata Jibril hafiki kwa sababu hana nguvu hiyo. Hizi aya 6 hizi zilishuka sio ardhini wala mbinguni, mtume alizifuata mwenyewe kwa uzito wa Qur'ani. Sasa kwa heshima yake, kwa kukikamata kitabu cha Qur'ani, ndio maana peke yake amefanya mambo duniani hakuna kiumbe atafanya mpaka dunia itaondoka. Siku moja amelala katika miguu ya Sayyidina Ali, ikashuka Qur'an. Ilishuka muda mrefu, ilikuwa asiri mpaka ikazama magharibi. Mtume anaamka, anaambia Ali, umeshasali? Ambia hata sijasali. Kwa nini? Ambia wahai ulikuwa ukishuka. Mtume akasema, Rabbi, huyu amefanya hivi kwa kunitii na maneno mazito, naamrisha amri hili jua lirudi hivi sasa apate kuswali salatu asr na magharibi. Siku zikarudi, jua likarudi, Kalenda zikarudi, zilibakia saa za watu zilipotea, walirekebisha. Hili tukio hajawahi kufanya kiumbe yoyote tokea dunia imeumbwa zaidi ya Mtume Muhammad. Hata ile kesi ile ya yule mfalme Habib Najari kumwambia Mtume eti jua lishuke, Mtume alimuuliza Jibril, mimi nimepewa kibarua kizito kuliambia jua lishuke, je, itawezekana? Jibril ambia, kabla ya kuumbwa Adamu miaka 2000 iliyopita, Mwenyezi Mungu alizungumza na jua akaliambia liwe chini yako, liwe chini ya amri yako. Sasa maneno ya Qur'ani ni mazito, na mimi nina maudhui maalum nimeitenga niizungumze katika miji hii. Kesho nimetiania kwenda kuizungumza Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu mliosoma kwa sauti zenu, sio kwamba tumefurahi sisi, wallahi mpaka mbinguni wamefurahi. Ni maneno mazito kabisa kabisa. Allah awalipe. Na mimi wema niloleta safari hii Kizara ndo huu. Na kama nilipanga ikramu, lakini msinikumbushe, kama nilipanga ikramu basi itabidi nitaongeza kwa sababu nimemwona Ustadhi Abdu kainama kwa hisia nzito. Sheikh Shabani analia kila saa alivyoamka shekhe akalia kweli kweli, alivyoamka shekhe akalia, Shafi akamliza, na watu wengi wamelia. Kwa hiyo watu wamesisimka kweli kweli. Sasa mimi sipati waha isije ikawa magharibi ikapita nikasema rudishe jua, twendeni tukasali inshallah. Jazakumullahu khair. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.